Moja kati ya kitu cha kukumbukwa tarehe na ya siku ya leo bwana, kwa mwaka 2018, big story ilikuwa inatoka kwa Mbosso Khan, ambapo aliamua kutu bless brand new video ya ngoma yake ya Hodari, na hii hapa ilikuwa ni katika akaunti yake ya YouTube. Kama unakumbuka bwana, katika video hii hapo bwana, kulikuwa kuna warembo kibao ambao walihusika katika video hii hapo.
Sana sana sana. Ilifanyika pale mjini Zanzibar pale.
Zanzibar. Na main wa ile video alikuwa ni Official Lyn, japo Hodari.
Hodari hiyo.
Na kama unakumbuka bwana, ni Hanscana ndo alihusika katika hii video.
Ya.
Yo. So nimepiga story na Mbosso atuelezee moment ilikuwaje kipindi anashuti video hiyo ambayo aliamua kuiachia siku kama ya leo.
Kwa changamoto sina uhakika sana kama kulikuwa na changamoto kubwa zaidi ya hiyo niliyowaambia, ila sana sana ilikuwa ni kusafirisha watu. Unajua watu walikuwa wengi, au watu wasiopungua 30 au 40 walisafiri kwenda Zanzibar kwa ajili ya kushuti video ya Hodari. Hapo ukitutoa sisi ambao tupo kwenye timu, ukitoa timu ya director, maana alishuti Hanscana. Kwa tulikuwa watu wengi sana. Vingine hakukuwa na changamoto. Ni moja ya video yangu ambayo kidogo ilishutiwa ikiwa imepangiliwa, tulikuwa tunajua nini tunakishutia. Moja ya moment kubwa ambayo naikumbuka wakati tunashuti video ya Hodari, nakumbuka tulianza kushuti Azura, vipande kadhaa, lakini vipande vingi sana tulishutia Zanzibar. Yani sehemu kubwa ya video ya Hodari ilishutiwa Zanzibar. Lakini tuliweza kusafirisha mamodels, watu wa mavazi, wakina Noel walikuwepo kule na baadhi ya viongozi walikuja, akiwepo Diamond pia alikuwepo kule kwenye kusimamia video. Nakumbuka mimi na Hanscana tulibaki Zanzibar kumalizia shoti za jioni. Diamond aliwahi kurudi. Kipindi tunataka tukamalizia shoti zetu za jioni, jua likawa limezama, kwa tukachelewa. So ikabidi tucheat video. Kesho yake tunavyorudi Dar, tukakimbilia Kigamboni haraka, mimi Hanscana na Official Lyn, tukaenda tukashuti kule Kigamboni, lakini tukajifanya kama tulishashuti Zanzibar. Kwa viongozi walikuwa wanajua sisi tulishuti tangu jana Zanzibar, kumbe tulichelewa, jua lilizama, kwa hiyo ikabidi tuwahi. Tulivyofika Dar tu tukakimbia Kigamboni tukashuti siku hiyo hiyo chap kwa haraka, tukakamilisha video. Kwa nafikiri hiyo ni moja ya kitu ambacho nakikumbuka, ila kuna moment nyingine zilikuwa za furaha tu, watu walikuwa na party sana, watu walikuwa na enjoy sana, yeah.
Na kiukweli bwana, hii ngoma ilibasti.
Ya.
Hodari bwana ni moja kati ya ngoma ambayo bwana ilienda sana mtaani huko, na mpaka sasa hivi ninavyoongea katika akaunti yake ya YouTube bwana ina views milioni 42.
Oh.
Sasa nikapiga story na main video vixen ambaye alitumika katika video hiyo, Official Lyn, ili anichane kama anakumbuka changamoto gani ambazo alikutana nazo siku hiyo anashuti video mpaka kukamilika.
Wakati na shoot video ilikuwa tu nzuri, tuli enjoy because video tumeanza kushutia Dar, tukasafiri mpaka Zanzibar, tulikuwa wengi, raha, tulikuwa tunafanya party, tulikuwa tuna enjoy, like it's amazing, you know? Yeah, because tulipokuwa Zanzibar wakati tunamaliza video tukafanya na party, so ilikuwa very very nice, tulienjoy sana sana sana. Changamoto hazikosekani. Changamoto ambayo nilikuwa naipata ni kwamba like unajua kwenye hiyo video ya Hodari nilikuwa mimi main, eh? So sasa wale video vixen wenzangu walikuwa wengi wengi hivi. Oh, yani unajua tena wadada wakikaa sehemu moja, huyu kuangalia hivi, huyu mara ka, you know? Kulikuwa kuna ka, yani kwamba kwa sababu mimi ndo nilikuwa main, you know? So vile wanawake vile tunajua wanawake wakikaa sehemu moja hivi hivi fulani fulani. Yeah, nahisi hiyo ndio changamoto kubwa ambayo niliipata, lakini mwisho siku tulimaliza vizuri, tulimaliza video vizuri kabisa. So hiyo ni changamoto yani kubwa ambayo niliipata. Unajua sehemu ikikaa wadada wengi ni panakuwa pana shida kidogo.
Ya, unyama ni mwingi. Anakuambia
Video hii hapa ilikuwa ina changamoto kama wanawake, na niliweza party ilifanyika,
ya, anakuambia na party lilifanyika.
You know.
hatukuweza kumaliza kwa wakati,
You know.
nikawa you know.
Ya, ni Mnyamwezi.
Na nimshukuru Mungu bwana kwa maisha ya Mbosso, na pia Mbosso ni moja kati ya watu ambao mimi nawakubali kiukweli, na anaendelea kupambana katika game mpaka hivi sasa. Na hiyo ni moja kati ya tukio ambalo pia tulikutana nalo tarehe na mwezi kama siku ya leo.
Here we go. Fresh Weekend.